Mtoto mdogo anayetafuta Mungu. Mungu ni nini? Mungu ni usahihi. Mungu ni fanya lile ambalo litaleta faida, usifanye lile ambalo litaleta hasara kwako na kwa jamii yako na kwa yule ambaye utakuwa unashirikiana naye. Tunakwambia usizini, si kwa sababu tunakunyima raha. Tunakwambia usijichue kwa sababu sio kwa sababu tunakunyima raha. Tunakwambia usijizini kwa sababu tunakunyima raha. Hapana, mambo hayo ambayo unayafanya unayatenda, kuna watu ambao waliyafanya, lakini mwisho wa yote, mwisho wa siku hawakupata chochote. Zaidi zaidi walizidi kuharibika fahamu zao na akili zao, na wakawa na misho ama na mwisho wa aibu, wa aibu, wa aibu. Huyo ndo Mungu. Mungu, fanya lile ambalo litaleta faida kwako na kwa wengine. Usifanye lile ambalo litaleta hasara. Usizini, usifanye hivi na hivi, usifanye umalaya. Tunakwambia hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo wengi wanavifanya, lakini havijaleta kile ambacho wanakuwa nakitafuta kwenye zinaa, kwenye umalaya. Nikwambie kwamba wewe hautajipata kwa mwanamke, wewe hautajipata kwa mwanaume wewe na yote, wewe hautajipata kwa wewe kuwa na chochote kile nje na Mungu, kwa sababu sisi wanadamu asili yetu ni Mungu, asili yetu ni Mungu. Tukishapata Mungu, hata kile kidogo tulicho nacho, tulichokipata, tunakiona, tunaona kinatosha, tunaona uwezekano wa kutosha. Lakini pale ambapo tunakuwa tumekosa Mungu, hata tukiwa na vingi haturiziki. Hata tukiwa wanawake ambao tunaona ni kama ni wanawake walio kwenye chati, tukiwa tukifanya vyote vile, lakini yote yote hatujipati. Tukienda kuzini kufanya umalaya hatujipati. Tukienda kufanya mambo ya hovyo, tukienda kuiba hatujipati. Tunajipata kwa Mungu tukiwa na vingi ama vichache, unaona tunaridhika navyo. Kwani tunajiona ni wapungufu pale ambapo tunakuwa labda tuna vichache, lakini hata kama tuna vingi, kwa sababu kila mtu kwenye dunia hii ana aina yake ya mkwamo alionao, awe ni waziri awe ni rais, kuna mali na anaminywa. Hiyo tofauti, tumetofautiana viminyo, tumetofautiana viminyo, lakini nasema mtoto anayetafuta Mungu, mtoto mdogo anayetafuta Mungu, amua kubadilika na kuacha njia zako mbaya na kugeuka kabisa. Kuishi bila kufanya umalaya inawezekana, kuishi bila kuzini inawezekana, kuishi bila kujichua inawezekana, kuishi bila kufanya mambo ya hapa na pale ambayo binafsi yako kwa hiari yako huyapendi, na kwambia inawezekana. Ndo kazi ya neno la Mungu. Neno la Mungu likusaidia wewe kutoka pale kwenye aina ya mkwamo wowote ulionao. Mungu ametusaidia sisi ili tuwe kama kibao mbele yako, tukwambia kwamba inawezekana sana kuishi bila mpenzi, inawezekana sana, kwa sababu kwetu imewezekana, kwa sababu Yesu ni zaidi ya mpenzi. Kuna watu ambao walikuwa na wapenzi, wana wapenzi, lakini bado mpaka leo hawajaridhika, hawajapata riziko. Bado kuna watu ambao wametembea na wanawake wa kila namna, lakini bado hawajajipata. Tunajipata ama tunaweza tukajipata kwa Mungu tu, lakini nje na Mungu, hata mimi mwenyewe ni refu sana, ni waovyo sana, ni kiumbe cha hovyo sana nje na Mungu. Nje na Mungu tunahitaji Mungu sana, lakini nasema kwamba Mungu anaweza akakusaidia nawe mwenyewe kwenye hali yoyote, kwenye namna zote, namna zote za ugonjwa, za kupona, za unasumbuliwa na umalaya na tamaa, na kwambia kwamba inawezekana. Ni kweli mimi mwenyewe sijavuka, sijavuka sana, lakini kuna kipande ambacho nimevuka na Mungu amenisaidia. Sijafika, lakini kwa sehemu namshukuru Mungu kwa hii sehemu ambayo amenisaidia, na ndio sehemu ambayo nainena mbele zako kwamba hata wewe kwako inawezekana, hata sisi tuwe kwa hivyo. Okay, nenda kwenye mkesha, kijana mdogo anayetafuta Mungu. Amen.